Okay, bado mambo yanaendelea kuwa ni mengi sana hususan kwenye hizi taarifa za vifo, eh?
Sure thing, kwa sababu maneno yanakuwa ni mengi, eh?
Sasa
Developing stories zinakuwa ni nyingi, kwa sababu mara ya kwanza chanzo halisi ambacho tulikuwa tunajua cha kifo cha Takeoff ni kwamba tu labda mshikaji walikuwa wanazozana, upande wa pili ukarusha risasi.
yeah. Ni nyingi. Yeah.
Umeona bana. Sasa kwa ripoti ambayo tumeipata sasa hivi ulikuwa unasema
Ni kwamba inasemekana kwamba aliyesababisha kifo cha Takeoff ni mjomba wake Quavo, umeona, ambaye walikuwa wote katika hayo mabishano ambayo yalikuwa yanafanyika hapo, na inasadikika kwamba walikuwa wanabishania kuhusiana na mambo ya mpira na dice, dice games.
oh yeah. Oh yeah. Yes.
So inasemekana kwamba kwenye haya mabishano Quavo alionekana akilumbana na saidi ya pili waliokuwa wanabishana nao, na wakati huo Takeoff alikuwa zake nyuma kimya.
Yeah.
Kama tunavyofahamu pia, Takeoff ni mtu ambaye hanaga mambo mengi, yaani kuanzia kwenye lifestyle yake, lakini pia kwenye muziki hanaga mambo mengi, yaani anafanyaga muziki wake anatulia.
Niko low key.
Nadhani mashabiki wa Migos watakuwa wanaelewa hicho kitu.
Sure thing.
Sasa unaambiwa Takeoff alikuwa hata aongei chochote, umeona, ila Quavo ndo alikuwa tunasema kidomodomo, wanarushiana maneno na gang ambayo unajua matusi mengi nini.
What, nigga? Don't stop me, nigga. Yeah.
Alafu kitu kingine ambacho kimeshtusha ama kimenishangaza ni kwamba alianza kutupa risasi alikuwa ni upande wa gang lao, umeona, uliomshoot ndugu yao, mjomba wao, I mean Takeoff.
Ni upande wao wenyewe. Na upande huo huo ndo uliomshoot. Yeah. Yes.
Sasa hichi ni kitu ambacho unajua yani sijui unaweza kumlaumu nani, unaweza kumlaumu Quavo, lakini malumbano si kila siku yapo jamani. Mnaweza mkawa mnafanya conversation zenu mkawa mnabishana.
Sure thing.
Labda tumlaumu alianza kutupa risasi. Alitupa risasi kwa nini?
Yeah.
Unaona hivi, unaona story inavyo develop.
Kwanza, of course, hii ni kutokana kwanza, unajua kwa kwetu sisi Arusha, kwa mfano ukichukulia mfano wa A-Town, kwenye ugomvi tu kidogo unakuta mtu kashachomwa bisibisi.
Yeah. Tayari wewe unasemaje?
Yani afa amekupa tusi oa. Unakuwa unasemaje?
Unasemaje?
Umeelewa? Yani iko hivyo. Lakini pia kwa upande wa Marekani ni gani? Yani unakuta tu, yani kuonekana nigga afu Mnyamwezi kwanza unanyanyua tu t-shirt.
Yeah, risasi kitu cha kawaida.
What do you say?
Yaani afu unaweza ukanyosha, au yani the way umezoea, unaweza ukanyosha bunduki afu ukasema, man, what are you doing?
Si unaelewa?
Yani kama mtu atashtuki. So unaweza ukadhani masiara.
Yeah. Kwa I think target ya mtu ambaye alikuwa anapiga ile, alikuwa anapiga ile risasi kwanza labda kuwashtua, kwa sababu mtu mwingine anaweza tu akapiga juu.
Akapiga juu vitu kama hivyo.
Yes. Kwa hiyo yani ni ile tu alolenga kuwa na shabaha, alifanya makosa mtu mzima.
Hapo nimeanza kusoma. Sasa ujue wewe unaanza ku make sense. Yaani kwamba kwenye yale marumbano inawezekana mmoja tu akataka kushtua gang, yani kwamba oya, nyie mnasemaje?
Yeah. Yeah, yani kwamba sisi Wanyamwezi, yes, akachemua ehe. Sasa ile kufanya hivi kwa sababu kuna ile ukisikia paa ujue amekukosa, sasa alofanya aliochukua akapiga paa alipatia, ikaenda kwa mtu mzima Takeoff, basi mtu mzima aka lay down.
Ikaenda kwa ndugu yao. Ikaenda kwa
Sasa kwenye ku lay down pale nahisi kwenye ule mkanganyika kujulikana nani kapigwa ile risasi and all that, umeona eh?
yeah.
Na upande wa pili wakaanza nao kutupa mashambulizi ya risasi ambayo tunaambiwa alimpata kaka mwenye miaka 23 pamoja na binti, umeona, ambao walikuwa wamejeruhiwa.
Mashambulizi. Bwana.
Lakini mtu mwingine pia alijeruhi upande huo huo, yani walikuwa wanajishuti wao kwa wao.
Yeah.
Upande wa pili pia ulimshuti mtu, baada ya kumshuti mtu akawa amepiga kelele sasa la yowe. Baada ya kuona amepiga kelele la yowe, huyu mwingine akammalizia hapo hapo chini ambaye ni upande wake.
Ya bwana.
Umeona? So lakini imespread kwa ukubwa huo kutokana na mtu mzima Takeoff ni star.
Ni star ambaye mpole sana.
Lakini kuna watu wengi ambao wamepata majeraha kuhusiana na ile tukio. Lakini sisi tulipata tu kwa upande wa Takeoff kwa sababu ya fame yake.
Ya fame yake. Mimi kilichoniuma ni kwamba mshikaji yani ni mpaka namuonea huruma huko alipo.
Umeona bana?
Yani unajua ni mtu ambaye yani yuko very very yani hata ukiangalia wasanii ambao wameamua kupost kupitia mitandao ya kijamii wameeleza. Chance the Rapper pia amefunguka kwa ukubwa akasema kwamba ni mshikaji ambaye yani ni mpole kinoma. Na hata ukiangalia kwenye conversation zake na mtu yeyote huaga ni mtu ambaye yupo yani unajua innocent.
Yeah.
So yani kilichompata ni kama alikuwa deserve kabisa. So maybe wa kumlaumu ni alianza kutupa risasi.
Mshikaji, yeah, obviously.
Yeah. Sidhani kama Quavo anahusika marumbano yapo. Mimi nahisi yeah.
Yani unajua what I can say ni kwamba first natamani nijue Offset ana mindset gani mpaka sasa hivi.
Offset unajua alikuwa hayupo kwenye tukio kabisa. Alafu ametulia, hajaongea chochote.
Hakuwepo. Yes. Hajaongea chochote. Yani is like unakuta tu yuko na mawid hapo ndani and like haelewi.
Lazima yani sidhani kama anaweza akaamini yani.
Unajua ile? Yes, haelewi, yani like I don't believe anything. Umeona?
Lakini pia polisi waliongea kitu na kusema kwamba wanaomba witnesses ambao walikuwepo pale sehemu ya tukio mida ya saa 8 usiku ilikuwa wajitokeze, kwa sababu walikuwa watu kadhaa na walikimbia baada ya milio ya risasi.
Yes. Yeah.
So wajitokeze ili wajue nani ambaye aliweza kuanzisha marumbano mpaka risasi ikamfika Ikamfika take off.
Yeah, nahisi pia polisi wameamua kufanya hivyo kwa sababu ya developing stories zimekuwa ni nyingi, lakini pia polisi walifanya press conference baada ya hilo tukio kutokea.
Yeah.
Anasema waandishi wa habari wengi walikuwa wanapiga simu, wengi walikuwa wana tweet kwenye akaunti za polisi imradi kutaka kujua kinagaubaga. Sasa hii hapa ni sauti ya jeshi la polisi walivyokuwa wakifanya press conference na maneno waliyozungumza.
A lot of the people that were there fled the scene and did not stick around to give a statement. So we're asking them to either call us at the Homicide Division at 713-308-3600, or if they would like to remain anonymous, they can call Crime Stoppers at 713-222-TIPS. We're looking for any information at this time, any videos, any information. We do know that the media has received a lot of phone calls, text messages, Twitter, tweets, Vines, videos. We need all of y'all to send those to us so we can solve this case. We're looking for anything to help us. From there, as the chief said, we want to find justice for this family. They're going through a lot right now, and the only thing that we can do is hope that y'all reach out and assist us in any way to lead to a lot of the people that were there fled the scene and did not stick around to give a statement. So we're asking them to either call us at the Homicide Division at 713-308-3600, or if they would like to remain anonymous, they can call Crime Stoppers at 713-222-TIPS. We're looking for any information at this time, any videos, any information. We do know that the media has received a lot of phone calls.
Hao ni polisi ambao walifanya press kwa ajili ya kueleza vyombo vya habari kwamba yoyote ambaye maybe ana footage za videos ama picha ambazo zinaonyesha ama zinashabihiana na tukio hilo ambalo lilikuwa linafanyika pale, kama una footage za videos basi waweze kufikisha polisi ili waweze kusolve hii kesi.
Yeah, hawezi kusaidia jeshi la polisi la Marekani. So what do you comment about that? Na wewe pia ni moja kati ya mtu ambaye unamnyoshea Quavo kidole kuhusiana na kifo cha nduguye. Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zukusha De La Cruz, nilikuwa na Lil CK na hii ni Bongo Plus TV.